Baada ya kuwasikiliza wananchi wa mtaa wa Upendo, sasa tumefika katika ofisi za serikali ya mtaa hapa Salasala kwa ajili ya kukutana na mwenyekiti kujibu yale malalamiko ambayo wananchi walikuwa wakilalamikia. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa eneo hili anaitwa nani na anazijibu vipi tuhuma ama malalamiko yote ya wananchi wake? Huyu hapa.
Mimi kwa jina naitwa Robert Masawe, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Salasala. Niseme tu kwamba hakuna tuhuma yoyote juu ya hili jambo kwa sababu hili swala la urasimishaji na upimaji ni swala ambalo limefuata taratibu zote, ni muhtasari wa vikao vyote ipo na wananchi walishirikishwa mwanzo mwisho juu ya hili. Si swala ambalo ameamua mwenyekiti kama mwenyekiti. Lakini kikubwa zaidi niseme tu kwamba ipo kamati ambayo imeundwa kwa ajili ya kufuatilia swala zima la upimaji, hususan ni punguzo la bei na kuongezewa muda. Ndio kamati ilipewa majukumu na mheshimiwa diwani, na walipewa walete taarifa ndani ya wiki moja, kwa sababu mkutano ulikuwa tarehe 30 mwezi wa kwanza, tarehe 1 mwezi wa pili kamati ilianza kazi na ilipewa wiki moja ilete taarifa. Lakini ninapozungumzia mpaka leo hii ile kamati haikuweza kuleta taarifa yoyote, bali walileta barua ambayo barua hii, ndugu mwandishi, hii imeambatanishwa na muhtasari wa kikao. Hii barua hii imepitia hapa ikaenda kata, baada ya kutoka kata na ikarudi tena hapa, nikaletwa hapa. Kwa maana hiyo sijapata majibu ya maagizo yaliyotolewa na wananchi. Kwa maana wananchi wao walitaka wapate majawabu kwa bei imepungua au muda umeongezeka, lakini vyote hivyo hakuna majibu. Mimi ya kwangu ni hayo tu, sina mengine zaidi ya hayo.
Katika pamoja na majibu yako mazuri, wananchi pia wanasema wao wako tayari kurasimishiwa eneo lao ambalo wanaishi, lakini wanachoomba ni utaratibu ubadilike, kwa maana kwamba itoke shilingi 6,416 ije shilingi 200,000, lakini pia muda wa urasimishaji uongezwe, kwa sababu kwa sasa hivi kwa mujibu wa mkataba ambao Times FM inayo nakala yake ni kwamba kuna kipengele namba 5 katika mkataba wanasema ukipita miezi 6 baada ya urasimishaji kufanyika, kama bado hujalipa hiyo fedha ambayo unatakiwa kuilipa kulingana na square mita moja ambayo manispaa wanataka ulipie shilingi 6,400 ambayo wanasema ni kubwa na hawana uwezo wa kulipa ndani ya kipindi cha miezi 6, kwa mujibu wa mkataba kwamba hilo eneo lako linachukuliwa na anaweza akapewa mtu mwingine yoyote, na wanasema vipato vyao viko duni mno kulingana na hali ya kiuchumi ambayo wananchi wengi wa eneo lako wanaishi. Hili likoje?
Ili niseme tu kwamba hivi, kwanza nikwambie kwamba swala la kwamba watu kuchukuliwa vipande vyao, kuchukuliwa eneo lao, mimi nikasema si sahihi, na kuwa tu hii kamati iliyoundwa ilikuwa kazi yake kubwa ni kufuatilia hayo ambayo umeambiwa kuwa bei na muda ndio vitu vikubwa vilikuwa kwenye hii kamati. Sasa kamati haijaweza kutendea haki wananchi. Kamati haijatendea haki wananchi. Lakini kitu cha kushangaza, badala ya kuniletea majibu ambayo nilipaswa niende nao kwa wananchi, niitishe mkutano wa wananchi, niwaambie kamati imeleta majibu haya hapa, badala yake ni nyie ndugu zangu waandishi wa habari ndio nimewaona nyie, ikimaanisha kwamba ndio majibu ambayo nimeyapata kwa ile kazi wananchi walio wapa ile kamati. Kwa maana hiyo mimi kama ni muhanga na mimi pia ni muhanga, kwa sababu naishi eneo hilo hilo. Nafikiri yote tunapambana pamoja ili tuhakikishe kwamba wananchi bei inakuwa iko chini, lakini pia na muda nao vile vile uongezeke. Sasa basi wananchi hawatoi ushirikiano kwa serikali ya mtaa. Hao wananchi, na ninaposema wananchi, kama kutambua sio wananchi, ni kikundi cha watu wachache. Na kikundi cha watu wachache hawa hawa wanataka kuwatumia Wale wananchi ambao maeneo yao ni madogo kuwa kama silaha kwao kwa ajili ya kusovu maeneo yao makubwa waliokuwa nayo. Na nataka nikuhakikishie kwamba wananchi ambao wameitikia mpaka sasa hivi, na hakuna, nataka nikwambie hakuna mwananchi aliyelazimishwa. Na nataka nikwambie kwamba hakuna mwananchi aliyetishwa. Mimi kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama sijapokea taarifa yoyote kwa mwananchi yoyote ambaye ametishwa katika zoezi hili. Na pia kama mtu anatishwa, kwa kawaida utaratibu upo, kipo kituo cha polisi. Kwa maana swala la matisho si swala nzuri, ni kosa la jinai, ni jinai kumtishia mtu. Kwa hiyo hakuna taarifa yoyote ambayo nimeipokea isipokuwa huo ni uzushi tu kutaka kuvuruga ili zoezi. Na mimi nataka niseme kwamba sitawapotosha wananchi wangu, nitasimama na wananchi wangu kama ilivyo. Sitawapotosha kwa namna yoyote ile kwa ajili ya kulinda maslahi ya watu wachache. Sitawapotosha wananchi. Nataka nikwambie mimi, bila penye mwananchi pana serikali, penye serikali pana mwananchi. Kwa hiyo hizi ni sehemu mbili ambazo zinashabiana. Huwezi kufanya kazi kama serikali kama hakuna mwananchi, na mwananchi hawezi kufanya kazi bila serikali. Kwa hiyo nataka niseme tu kwamba mimi siko kwamba napinga wananchi wale wanaohitaji. Mimi wananchi hawa nikaa nao na nikawapa mwongozo, hii kamati nilikaa nao nikawapa mwongozo wa kutosha, lakini nataka nikuhakikishie mwandishi, mpaka leo hii tangu tarehe 1 ambao waliambiwa walete mrejesho ndani ya wiki moja ambao ni siku 5 pale, mpaka leo tarehe 23 hakuna yoyote niliyopokea ofisini zaidi ya barua hii unayoiona hapa ambayo ndio imeletwa ofisini kwangu na ilipitia ofisini kwangu ikaenda kata ikagonga muhuri ikarudi hapa hapa ofisini. Kwa maana hiyo ikimaanisha kwamba haijatoka kwenda mahali popote. Ina maana kama hii barua imeandikwa kwa mkurugenzi, hakuna hapa mkurugenzi hapa, hakuna muhuri wa mkurugenzi. Ina maana kwamba hii haijafika kwa mkurugenzi. Ina maana nitakuwa kwamba sitendee haki wananchi kama mimi nitayumba, kwa sababu hili swala nataka nikwambie tu mwandishi wa habari, hili swala si la serikali ya mtaa, na wala swala hili naamini kwamba si la manispaa kama manispaa, ni swala la serikali. Tunaposema swala la serikali, sisi kama wenye vitu wa serikali za mtaa, sisi tunakuwa kwenye utekelezaji, tunapigania wananchi, lakini hatupo kwa ajili ya kupinga serikali.
Hizi fomu ambazo zinaendelea kutolewa za mikataba ili wananchi wajaze alafu baadaye urasimishaji ufanyike, zinatolewa bure ama zinalipiwa?
Hizi fomu hasilipiwi hata shilingi 10. Hasilipiwi hata shilingi 10 hizi fomu hizi. Mikataba iliyotolewa, hakuna mkataba ambao mtu ametozwa hata shilingi 100, hayupo. Hayupo.
Kamati ambayo iliundwa na baadaye kuvunjwa na mheshimiwa diwani, inadaiwa wale baadhi ya wajumbe wanaendelea kuhusika na zoezi hili. Hebu toa tamko kama mwenyekiti. Kamati iliyovunjwa bado inaendelea kuwajibika.
Niseme hivi, naamini kwamba kamati ambayo iliyoundwa na wananchi ya tarehe 30, hiyo ndio kamati ambayo ilipaswa kwamba niwe nayo, ni kamati ya ufuatiliaji. Ilikuwa ni kamati ya ufuatiliaji ile ilete mrejesho kwa wananchi. Ikishamaliza ufuatiliaji, basi sidhani kama kuna kitu kingine, kama kuna jambo lingine ingeweza kujitokeza. Lakini hawa wanaofanya kazi ni manispaa, wanafanya kazi na vibarua wao, si kwamba ni kamati.
Haya, wananchi pia wamekuwa na roho juu, wanasema kuna gari ilipita ikatangaza kwamba ikifika tarehe 25 ujaenda kuchukua fomu nyumba yako inavunjwa. Toa kauli pia kuhusiana na hili.
Hilo naweza nikasema mheshimiwa, hilo swala la kusema kwamba eti gari ilipita ya kutangaza tarehe 25 nyumba zinavunjwa, hiyo sio kweli. Hilo sio kweli, isipokuwa tangazo limepita, na tangazo hilo limetoka manispaa, limepita tangazo hilo kuwa wananchi nendeni serikali ya mtaa, kwa wale ambao hamjachukua mikataba muweze kwenda kuchukua mikataba yenu, na wale ambao wamechukua mikataba hamjarudisha, basi mrudishe mikataba yenu. Hayo ndio alifanyika basi.
Ombi sasa la wananchi kupelekewa mbele muda na kupunguza hii gharama, kutolewa hii 6,000 na eneo zima lipimwe kwa 250,000, limepita ama limekubaliwa?
Hilo siwezi nikalizungumzia kwa kuwa haya ni masuala ya kitaalamu.
Swala la kwamba shilingi 250,000, 250,000 ilikuwa ni kampuni ambayo ilikuwa inapima, ilikuwa wanaita Land Survey, ilikuwa inaitwa Land Survey. Ile kampuni ilikuwa 2018
19.
2018 19. Kwa hiyo ile ilikuwa ni gharama za upimaji wa kawaida, lakini hii ambayo ipo kwa sasa, hii ile ambalo lipo kwa sasa hivi ni utaratibu, naamini kwamba ni utaratibu wa serikali kwamba maeneo yote ambayo yana uvamizi ndani yake ambalo na kwetu nalo limewekwa katika maeneo hayo, ni kwamba wachangie gharama ndogo kwa kuilitoa ile eneo kutoka manispaa kwenda kwenye makazi umiliki wa mtu kama mtu binafsi.
Kwa hiyo unawasaidiaje sasa? Kwa sababu kama nilivyosema awali hawakatai kurasimishiwa eneo lao, lakini wanachopinga wao ni muda mchache wa kufanya malipo ya ile miezi 6, lakini hiyo gharama shilingi 6,000. Unawasaidiaje kama mwenyekiti wao sasa?
Mimi katika msaada wangu, kwa sababu ili swala alikuanza leo mwandishi, swala limeanza muda mrefu kidogo. Na mimi kama nilivyokuambia nimehusika katika hili. Mimi kama mimi ninachokifanya ni kwamba kamati ndio ambayo inapewa mamlaka na wananchi kufuatilia jambo hili ili waweze kuelekezewa ile bei na pia kuongezewa muda. Hili ni jukumu la kamati hili. Mimi kwa kawaida mimi niko nyuma ya kamati. Kamati kwa kawaida ndio naenda mbele. Ila mtakapohitajika mimi ndio pale napewa fursa na mimi nikiambiwa niongeza nitajua na kuongea nini.
Lakini wewe mwenyekiti wao, kamati pamoja na kamati ipo, lakini kamati haiwezi ikawa juu ya mwenyekiti.
Naweza nikasema kamati, maana kamati ikishachaguliwa ina maana inakuwa na mwenyekiti. Ni utaratibu. Inakuwa na mwenyekiti, inakuwa na katibu. Mwenyekiti anakuwa iko juu wa mtaa. Na kamati kwa sehemu husika, yule mwenyekiti ni bosi katika kamati na katibu ni bosi katika kamati. Ila watakapohitaji mawazo kwangu, ushauri kwangu na mengine, ina maana nitakuwa tayari kutoa hivyo vitu. Lakini siwezi nikapita mbele ya ile kamati nikaenda nikasema hapana, nikaacha kamati mbele. Nikiacha kamati nyuma nikapita mbele, ndio tatizo kubwa linalojitokeza hivi. Na maana kwamba nimeingia mamlaka ya kamati. Mheshimiwa, unajua Rais hajaunda kamati hata siku moja, alafu akaenda kaa tena mbele ya kamati anasubiri aletee mrejesho. Najua unalijua mheshimiwa.
Basi hayo ndiyo majibu ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Salasala hapa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, kuhusiana na malalamiko kutoka kwa baadhi ya wananchi wake zoni ya Upendo, ambao walikuwa wanalalamikia urasimishaji gharama zake kuwa za juu sana, lakini muda ni mfupi, lakini pia ushirikishwaji walikuwa wanasema ni mdogo sana. Walikuwa wanalalamikia fomu gharama yake ni shilingi 20,000, lakini mwenyekiti ametolea ufafanuzi fomu haiuzwi. Lakini pia vitisho kutoka kwa baadhi ya ile kamati ambayo ilivunjwa vilikuwa ni vingi sana, lakini pia kuwa na hofu nyumba zao kubomolewa baada ya tarehe 25 Februari kufika. Mwenyekiti ametoa ufafanuzi mzuri sana. Basi kutokea hapa katika ofisi za mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Salasala, mimi naitwa Mkisi Junior, kwenye kamera mtu makini.